Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema kwamba mmepata bahati ya kuwekwa hapa, tutulie jamani. Hiyo dawa ukiipata ifunge, ifiche kabisa, mwenzako asiione. Kuna macho humu, si macho. Wallahi nakwambia, naweza kukupeni hapa mtihani na mkashuhudia hiyo hiyo dawa hiyo ya kwenda kuchoma, nikakupeni mtihani hapa, uiangalie dakika 5 tu, utawakuta watu wamekaa uchi kwenye karatasi yako. Ndio maana unatakiwa ukipewa ifiche, ili mtu asije akaitizama akakuharibia hiyo dawa. Sio wote humu wako wabaya, humu ndani hawamo, lakini wana wafuasi wao. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo ibada ni jambo moja adhimu sana. Moja katika vitu ambavyo nataka nikwambie, siku moja Mtume Muhammad, mama, hebu nyamazeni kidogo basi tusikilizane huku kidogo. Nyinyi ndio baadaye huwa mnatoka, shekhe, sijakuelewa, kumbe ulikuwa unapiga mdomo. Wanakueleza watu vitu vya maana, wewe unamgeukia mwenzako, hey, ile ndoa vipi bado inaendelea? Sasa uliolewa wewe, aliyeolewa mwingine anaulizwa mwingine. Tukae tu tulie, tusikilize ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuseme inshallah. Ibada ni jambo adhimu katika maisha yetu, tuseme inshallah. Tusiache na usikubali kuvaa hirizi. Wengine wameshonewa hirizi kubwa kama ngumi yangu hii, anaambiwa inapumua, akikata iatu anaumia, yeye anajua ndio inapumua. Sasa zikifika siku 7 ndio anakiona kidonda, kumbe ilikuwa inaniumiza hii badala ya kunilinda. Tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atatufanyia wepesi katika haya, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mwezi wa 12 tunaangamia hapa. Yaani mimi piga uwa shehe, hata kilo nisikose. Tuseme inshallah. Inshallah. Kilo tu. Afala yandhuruna. Tena umnunue ngamia mwenye kilo 1000. Bei yake rahisi tu milioni 18, sio nyingi. Nyinyi mnaweza kuchanga milioni 18 huko. Manake zisipotimia shekhe ataumia tena mfukoni mwake atimize ahadi. Ndio maana nasisitiza watu wajiandikishe kwa wingi. Jamani, ngamia ni ghali. Juzi nimepita Manyema pale nipitie nyama, naambiwa tuna miezi 7 hatujauza nyama ya ngamia zaidi ya maziwa ya ngamia tu hapa msikiti wa Manyema. Hiyo nyama kila tukiitamani hatuipati, hatuioni. Mwezi wa 12 mnyama ana miguu minne anakuja hapa, mnyama mwenye sifa, mnyama anayeongea kwa vitendo. Zata yaum, moja katika masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona ngamia anakuja anakimbia huko, kuna Mwarabu anamfukuza mwenye rasmi. Yule ngamia akafika kwa Mtume akapiga magoti. Alipopiga magoti akazungumza kwa lugha fasaha, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nafukuzwa na huyu bwana, mimi namilikiwa na yeye, lakini huyu bwana toka ameninunua huko sokoni na akaniweka pale nyumbani kwake, leo ni siku ya 40 sijamuona yeye wala mke wake kumwaga maji kwa ajili ya swala, kutawadha. Ya Rasulullah, siwezi kuishi na tariku swala, nikaamua kukimbia. Mwarabu anamuuliza Mtume, mbona unasema na mnyama wangu? Akamwambia, huyu ngamia analalamika kwamba toka umenunua ana siku 40, wewe hujaswali, sio wewe wala mkeo wala familia yako. Ananiambia huyu ngamia, mimi siwezi kuishi na watu Sio swali. Wallahi yule Mwarabu alitetemeka, akaambia Rasulullah, maneno ya ngamia ni sahihi kabisa. Mimi namtoa huyu ngamia na kuachia kama zawadi. Mimi narudi niende nikaanze kufanya ibada, nitatafuta mnyama mwingine, lakini huyu simwezi, kwa sababu vijembe alivyonipiga ni vizito. Kila nikimwona asubuhi nitakuwa nalia. Bora abaki naye wewe, mimi niende nikaangalie maisha yangu mengine. Ndio Mtume akaambia ngamia na muacha huru aishi popote mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapochukua uhai wake. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khulqat. Huyu ni ngamia ambaye tumemzungumza sana. Wanabiolojia wanakwambia mwenye kula kipande kimoja cha nyama ya ngamia anatibia zaidi ya maradhi 70 katika mwili wake. Ukila ng'ombe unatetemeka miguu wakati kutembea, mpaka daktari anakuambia punguza kula nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi. Mafuta yake Mtume anasema mwenye kutumia mafuta ya ngamia yakafanyiwa visomo hivi viwili, dafiul balaa na miftahul khairi, yani kuondoa mabalaa katika mwili wake na kufungua milango ya kheri katika maisha yake. Mafuta ya ngamia ibtilu sihiri, yanabatilisha mpaka uchawi. Ngamia akimwona mchawi yuko hai, ngamia sio nyama, yeye mwenyewe ngamia tu akimwona mchawi kwamba huyu ni mshirikina, huwa anamwaga machozi kama vile bomba la maji limefunguliwa. Wale wafugaji wanamwambia mzee, una vibuyu, nenda kaviharibu, la sivyo anaweza kukumaliza huyu ngamia. Ndio maana wale wanyama huwa hamwakuti wengi mjini. Uongo kweli? Aliyemwona leo anyoshe mkono. Mimi nimemwona kwenye video tu. Wanakaaga polini humo pembeni humo, wakiruhusiwa wale ngamia wakatembea kama ng'ombe na mbuzi humo, tutakamatwa wachawi mpaka majumba yetu yatakosa wa kulala. Na ndio maana unakuta wanaishi porini. Wale wafugaji wana siri kubwa na hawa wanyama. Mnyama ngamia ana hatari. Nilizungumza juzi hapa kwa upana kabisa. Hata wewe ukitaka kurutubisha ndoa yako nyumbani kwako, tumia mafuta ya ngamia, hasa kwenye maswala ya kutoka harufu sehemu za siri, au sehemu ya siri imekuwa kubwa. Mzee akipita ni kama anatoa kidole cha shahada kwenye bahari. Bahari haijulikani iko wapi, umenielewa? Na kidole kiko wapi? Yapasha yale mafuta ya ngamia alfajiri ile, yakishapata moto yakipoa yale, chukua yale mafuta yale, paka makao makuu pale Dodoma vizuri, alafu ikifika saa 5 osha na maji ya vuguvugu. Ndani ya siku 7 mmeo akija kupita hatojua kama wewe umezaa watoto 7 au 8, atajua ndoa imefanyika jana. Yani unarudi kwenye upya. Ndio Bi Aisha akasema tulinawirisha ndoa zetu kupitia mafuta ya ngamia. Yanaua mabakteria, umenielewa sijui? Yanaua mabakteria, miwasho, na yanarudisha ile njia yake mahala pake. Wallahi hata akija mzee ukimshika tatu ndevu tu kamwambia kuna abaya jipya limekuja mjini wanauza 80,000 pale, anakuambia angalia hiyo kanzu niliyovua jana, kuna akiba imebaki. Sisi wabovu kwenu, basi niwa hamtujui, mnakuwaga wakali tu, lakini wallahi nikishikwa ndevu hizi nikabembelezwa, huwa naambia basi subiri kwanza, hebu angalia hiyo suruali ya jana hiyo, chukua hiyo hela yote kafanyie unalolitaka. Hela zetu sisi ni rahisi sana kutoka. Kama mnatubembeleza kwenye simu na tunakutumieni, itakuwa majumbani. Tilie vocha na ya kutolea, usiniunge moja kwa moja, nitajiunga mwenyewe. Aka naijua hii smart kuichezea, wala hainipi shida. 40,000. Je, ikiwa live sasa tumia haya mafuta.
Ngamia usikilizwe. Hata kina baba huwa nawaambia msihangaike huko kwa waganga, tumieni haya mafuta ya ngamia. Mpaka Mama Amina anasema alhamdulillah, safari ya leo hakuna mashimo wala trafiki aliyetusimamisha kutuliza leseni wala chochote. Asante Baba Abdallah.